Shirika la Maendeleo ya Petroli nchini TPDC limeshauriwa kuukwamua mradi wa ujenzi wa kiwanda cha kuchakata gesi LNG uliotarajiwa kuanza tangu mwaka 2013 mkoani Lindi, ambao kwa sasa umekwama kutokana na changamoto za fidia na upatikanaji wa ardhi. Akitolea ufafanuzi wa taarifa za uendelezaji wa ujenzi huo, kaimu mkurugenzi mkuu wa TPDC Venance Emmanuel amesema kusimama kwa uendeshaji wa mradi huo ni kutokana na kampuni tatu zilizotarajiwa kuanza ujenzi huo kutokubaliana.
Uendelezaji wa hii gesi yalifanyika baina ya hizi kampuni kwa sababu ilikubalika kwamba gesi hii ambayo inapatikana katika vitalu vitatu iendelezwe kwa pamoja. Lakini bahati mbaya ni kwamba makampuni haya hayakufikia mwafaka na hivyo kusimama kwa muda. Mpaka sasa tupo katika hatua za upatikanaji wa ardhi, lakini pia yako majadiliano mbalimbali yanayoendelea kuhakikisha kwamba rasilimali hii ya gesi asilia inanufaisha pande zote. Baadaye nafikiri kwa maelekezo ya Rais ilionekana kwamba ni busara basi kila kampuni iendelee na utaratibu ya uendelezaji wa hizi rasilimali, na hivyo punde tu tutaanza kurudisha mazungumzo kati yetu na Equinor na baadaye kampuni ya Shell.
Aidha, amesema pia taratibu za malipo ya fidia kwa wakazi katika maeneo ya mradi huo zilikwisha kamilika licha ya kukosekana kwa fedha, ambapo amedai kaya 49 kati ya kaya 375 zilizoathiriwa na mradi huo zitalipwa kupitia mradi na zilizobaki zitalipwa kupitia halmashauri ya wilaya ya Lindi. Kutoka Lindi, mimi ni John Kasembe wa Azam News.